Today is a very exciting day for Yanga. Yanga, once again, has the opportunity to partner with the private sector to develop football or to enhance the development of football in the country. As CEO, this is the first contract we are signing under during my era, and I'm most proud of it and look forward to us partnering with other entities in the promotion and development of football in Tanzania and at Yanga specifically. I don't want to spill the beans, so I would like to ask the president of the club, Engineer Hersi, to give you the details of this endeavor. Thank you, Mr. President.
Habari za asubuhi wanahabari. Chukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pia nitambue uwepo wa CEO wa Club Young Africans Andre Mtine, mkurugenzi wa sheria Patrick Simon na ndugu yangu Mohamed kutoka Watercom, kampuni ya Watanzania, kampuni ya wazawa ambayo inajishughulisha na biashara kadhaa wa kadha zinazohusiana na food products. Na kipekee kabisa nitambue uwepo wa watendaji wa Club ya Young Africans, vijana wachapakazi, idara yetu ya habari na mawasiliano, idara ya digital, lakini pia watendaji kadhaa ambao wako hapa. Ndugu wanahabari, napenda kuwashukuru pia kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki katika hafla hii ambayo leo mtakwenda kushuhudia Club ya Young Africans ikitia sign makubaliano kati yake na kampuni ya Watercom, kampuni ambayo imekuwa ikifanya biashara katika mipaka ya Tanzania na nje ya Tanzania, kampuni ambayo imekuwa ikishughulisha na mambo ya kimaendeleo, lakini pia kwa kipekee kabisa kampuni ambayo imekuwa na historia ndefu na Club ya Young Africans katika bidhaa ya maji ambayo imekuwa ikihudumia klabu yetu kupitia maji ya afya. Tumekuwa na mahusiano na kampuni hii ya Watercom kwa muda mrefu, lakini mahusiano hayo hayakuwa formal. Yamekuwa ni mahusiano ambayo Watercom wamekuwa wakisupport club ya Young Africans na Young Africans imekuwa ikisupport kampuni ya Watercom kupitia bidhaa ya afya. Na sasa kupitia uongozi wangu niliona ni msingi kabisa kutengeneza mahusiano ambayo yatakuwa na maslahi pande zote na maslahi ambayo yatakwenda kusaidia mpira wa Tanzania, lakini pia yatakwenda kuitangaza kampuni ya Watercom ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka yake. Mkataba ambao mtaushuhudia leo ukisainiwa hapa ni mkataba kati ya pande mbili, Club ya Young Africans na kampuni ya Watercom Company Limited, ambayo kupitia kwake kuna bidhaa mbili ambazo Club ya Young Africans itakwenda kuzitangaza. Bidhaa ya kwanza ni maji ambayo ni afya, ambayo mnayaona mbele yetu, na Young Africans were very proud kushiriki katika kuitangaza bidhaa hii ambayo ina quality nzuri sana. Ukiniuliza mimi, maji ambayo nakunywa binafsi ni maji ya afya, na maji ambayo wachezaji wetu wamekuwa wakiyatumia throughout the season na kupelekea timu hii kuwa mabingwa kianzia misimu kadhaa iliyopita ni maji ya afya. Lakini bidhaa ya pili ambayo Young Africans itakwenda kuitangaza ni kupitia product ya Jembe ambayo ni energy drink mnayoiona mbele yetu. Bidhaa hizo mbili zitakwenda kutangazwa na kampuni, kutangazwa kupitia Young Africans, na bidhaa hizo zitakuwa na consideration au kutakuwa kuna sehemu ambayo Young Africans itanufaika na matangazo hayo. Club ya Young Africans itakwenda kupokea kiasi cha shilingi milioni 120 kwa mwaka, kwa maana ya shilingi milioni 10 kwa mwezi, na itakwenda pia kupokea bidhaa ambazo ni bidhaa za Jembe na maji Tutapokea katuni 1500 kwa mwezi ambazo zitakwenda kuhudumia senior team, zitakwenda kuhudumia under 20, under 17, lakini kwa kipekee kabisa Yanga Princess. Maji haya yatakwenda kuinufaisha au yatakwenda kuhudumia vilabu vyetu au klabu zetu ambazo au timu zetu ambazo zinashiriki kwenye mashindano. Kupitia maji hayo tutakuwa tunapokea maji ambayo yanaenda kuhudumia hizi timu kwa mwezi mzima, katuni 1500, lakini pia tutakwenda kupokea kiasi cha shilingi milioni 120. Lakini sisi kama klabu ya Young Africans, mahusiano haya moja kwa moja tuna dedicate kwenye Yanga Princess. Mahusiano haya pamoja na kwamba ni kati ya Young Africans na kampuni ya Watercom, lakini sisi internally tunakwenda kuallocate kiasi chote ambacho kinapatikana chenye jumla ya thamani ya shilingi 120 milioni cash na huduma zilizo thamani ya shilingi milioni 50. Jumla ya mkataba huu utakuwa na thamani ya milioni 170, lakini amount yote na kwenda kuwa dedicated kwa ajili ya Yanga Princess. Na kwa muktadha huo, Yanga Princess watakuwa ni sehemu kubwa ya kutangaza product za kampuni ya afya, lakini pia kupitia social media za Young Africans ambazo zinabeba club kubwa na club ya under 17 na under 20, tutakwenda pia kutangaza bidhaa hizo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana kampuni ya Watercom kwa kuona umuhimu wa kusupport, lakini pia kusupport window ya Yanga Princess. Na window hiyo inakwenda kukuza mpira wa nchi hii kwenye upande wa kina mama, inakwenda kukuza mpira wa nchi hii kwenye upande wa wasichana ambao naweza kusema tunaanza kuona matunda yake. Hivi karibuni tumeona serikali ikiweka jitihada kuisupport timu yetu ya under 17 ambayo inashiriki mashindano ya World Cup yatakayofanyika nchini India. Na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanakwenda pia kushiriki kwenye mashindano haya wanatoka katika klabu ya Young Africans. Na hauwezi kupata wachezaji wanakwenda kushiriki kwenye timu za taifa kama vilabu havina uwezo mkubwa wa kuwahudumia wachezaji hao na kuwapa ubora ili waweze kwenda kuwakilisha taifa letu vizuri. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwapongeza sana kampuni ya Watercom. Hiki mnachokifanya ni kikubwa sana kwenye maslahi ya nchi yetu na pia maslahi ya maendeleo ya mpira wa miguu, lakini kwa specifically timu zetu za kina mama ambazo zimeanza kufanya vizuri sio tu ndani ya nchi lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa. Niwashukuru sana Watercom, lakini nataka niwahakikishie kwamba uongozi wangu utatenda yale yote ambayo ni ya msingi kuhakikisha kwamba tunawatangaza kama Watercom na bidhaa zenu, na tutaweka matangazo haya katika platform zetu zote kuhakikisha kwamba tuna promote biashara yenu. Na sisi kama club ni jukumu letu kuhakikisha partners wetu wanakuwa. Na nitoe wito kwa makampuni mengine yanayofanya biashara ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania, wakaribie sana katika platform zetu za football. Mpira sasa una uwezo mkubwa sana wa kutangaza bidhaa zenu, na mpira umeweza kubeba hisia za watu, na mwisho wa siku watu hao ndio wateja ambao wanaweza kununua bidhaa zenu. Tunafungua milango ya makampuni yote kuja kushirikiana na sisi. Kadri tunavyozidi kushirikiana na sisi, tunaweza kupata nguvu ya kiuchumi, na mwisho wa nguvu ya kiuchumi ni kutengeneza klabu ambayo iko imara na yenye kuleta mafanikio. Mwisho wa yote, tutashuhudia leo mkataba huu ukisainiwa, na mkataba huu utakuwa ni mkataba wa mwaka mmoja wenye nafasi ya kufanya extension baada ya kuona pande zote mbili zimeridhika, na pia kureview kwenye sehemu za malipo na considerations. Nawashukuru sana wanahabari na niwashukuru sana pia Watercom kwa udhamini huu mkubwa ambao sisi kama club tunaopeleka moja kwa moja kwa Yanga Princess. Asante sana.
Asante sana President wa Young Africans. Nafikiri Watanzania wamekusikia na wamekuelewa. Timu yetu ya Yanga Princess sasa imepata udhamini wa milioni 120 kwa mwaka. Maana yake ni kwamba msimu huu hakuna kombe ambalo tutaacha kulibeba rais. Timu zote mbili zina hela na zitaweza kujiendesha vizuri. Kwa hiyo kama kuna mtu anategemea faraja kutoka upande wa pili ataikosa kwa msimu huu. Nachukua fursa hii kumkaribisha Mr. Mohamed Salim ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko cha Watercom, ambaye naye atakuwa na machache ya kutueleza.
Njoo kae hapa nyosha uso.
To be easy for you.
Asante sana Mheshimiwa kaka yangu Engineer Hersi Said, Mr. CEO Andre Mtine, mkurugenzi wa sheria Mr. Simon Patrick, pamoja na waandishi wa habari wote, assalamu alaikum. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Mohamed Salim, mkuu wa kitengo cha masoko kampuni ya Watercom, kampuni ambayo inajishughulisha na uzalishaji pamoja na usambazaji wa vinywaji mbalimbali kama maji ya afya, energy drink ya Jembe pamoja na Afia. Nadhani liko wazi kabisa, tunapoongelea Yanga tunaongelea mabingwa wa Tanzania, timu kubwa, timu yenye historia ya kipekee. Na kwa upande wetu kama Watercom tunajivunia kuwa pati ya historia hiyo kwa kufanikiwa kufanya nao kazi kwa kipindi cha takriban miaka 5 sasa, na kwetu sisi ni heshima kubwa kupata fursa hii ya kuingia mkataba huu wa mwaka mmoja ambao tunategemea huu mkataba utazaa matunda na faida kwa pande zote mbili. Nadhani katika sehemu sahihi ya kuinvest kwenye upande wa mpira na kwenye upande wa kukuza vipaji na mpira kwa Tanzania kwa sasa, si pengine bali ni Young Africans. Natambua kwamba wiki ijayo Yanga inaingia inakwenda kutuwakilisha kimataifa. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kwa niaba ya kampuni kuwatakia kila la kheri na ushindi mnono kama ilivyo kawaida yao. Na kwa kumalizia, sisi kama Watercom tunaahidi ya kwamba tutaendelea kufanya kazi na kushirikiana na Young Africans bega kwa bega kama ilivyokuwa hapo awali, na kama wadhamini, kama washirika na kama washabiki kupitia huduma zetu na vinywaji vyetu mbalimbali vya Watercom. Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana.
Nashukuru sana Mr. Salim. Nashukuru kwa kuendelea kushirikiana na mabingwa Young Africans.
Asante.
Sasa tukio linalofuata sasa hivi ni zoezi la utiaji saini ambalo litaongozwa na mwanasheria wetu, mwanasheria msomi. Ukisema mwanasheria tu bila kuongeza mwanasheria msomi, kwa unampunguzia sifa Simon Patrick. Karibu sana Simon Patrick. Wakati zoezi la kuendelea kutia saini likiendelea, napenda niwakumbushe kuwa huu ni mkataba ambao Yanga Princess watazipata hela hizi ni milioni 120 kwa mwaka, ambayo ni sawa na milioni 10 kwa kila mwezi. Lakini pia kuna bidhaa ambazo klabu ya Yanga itapata zenye thamani ya milioni 50. Kwa ujumla mkataba huu una thamani ya milioni 170. Pata zoezi la picha, sio sana, unatabasamu kidogo, mkataba wa hela nyingi.
Nenda Simon, ungechukua jezi hiyo ilikuwa mbele yako, Bibi Rais.
Thank you. All right.
Jembe Energy.
Jembe Energy.
Karibu sana.
Asante sana.
Jezi yako.
Okay.
Shukrani. Kufikia hapo tungependa kuwashukuru meza kuu, na uhakika wanachama na mashabiki wa Young Africans wameenjoy kwa hichi ambacho kimefanyika hapa. Shukran na hadi wakati mwingine tukijaliwa inshallah.
Asante sana.
Asante.